Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa tiba za asili na afya kwa bora, wengi wao wakionyeshwa hivi wanajua ni uchawi au ni sihiri. Hapana, huu sio uchawi wala sio sihiri. Unayoona haya wengi tunafahamu kwa jina la majumba ya konokono. Haya majumba ya konokono ni tiba nzuri sana ya asilia ambayo yanatibu maradhi mengi sana, na wengi katika watu huwa hawajui tu, wakiyaona katika duka za asili tu wanauza, wanachukua kawaida kawaida. Basi wengine hawa wanafunza masuala ya uchawi. Hatukatai, wapo watu ambao wanatumia haya katika masuala ya sihiri au masuala ya uchawi, lakini ni tiba hii, sawa eh? Kama ulikuwa fahamu, chukua hii. Hili jumba la konokono hili ni dawa nzuri sana ya watu ambao wenye chembe, maradhi ya chembe, sawa eh? Au kifua au mgongo. Ni dawa nzuri sana kwenye kuwatibia watu wenye maradhi ya design hii. Inatibu biidhnillahi taala. Nini inavyotumika na inatengenezwa vipi? Tufollow hapo au subscribe upate masomo yetu mengine ambayo tutaelezea zaidi. Lakini jinsi inavyotumika hili, jambo la kwanza kwa mtu ambaye mwenye maradhi ya kifua ambayo kisichoisha, kifua ambacho kila siku kifua kinamsumbua, unalichukua hili gamba la konokono hili, unaliona ile hili huwa linachomwa au linaunguzwa hili. Unachukua kuni zako unakoka vizuri kabisa, then baada ya hapo unalitia haya. Kisha litia hili linachomwa, likishachomwa hili huwa lina asili ya kujibua, huwa linajibua. Hili gamba la nje unavyoona hili huwa linajibua. Ndani kuna ngozi nyingine ya ndani ambayo ni laini nyeupe, ndiyo dawa yenyewe inayotumika. Sawa eh? Sasa wale wazee wa bida ambao mara nyingi wanasema vitu kama hivi ni sihiri, sivyo? Na kuna watu wanasema bida hayo bida, sivyo? Hii ni dawa, sawa. Huwa linachukuliwa hili linachomwa vizuri sana, then baada ya kuchomwa hili inapatikana unga katika hii gamba. Lile unga ule mweupe unachukuliwa ule, then baada ya kuchukuliwa ule unasoga vizuri kabisa, unakuwa ni unga unga haswa. Ndipo dawa hii huwa tunaitumia kuchanganya na baadhi ya dawa zingine, kisha tunatumia katika hali ya kumchanja mtu mwenye chembe au maumivu ya sehemu fulani, then baada ya hapo ndipo anachanjwa kama hapa, ile dawa inapakazwa. Insha Allah, kama hicho chembe kinamsumbua sana, basi insha Allah kitakuwa chenye kwisha. Na kama huyu mtu basi angeweza kana vichemi vya ajabu ajabu, kama atachanjwa baada ya dawa kutengenezwa, basi insha Allah haya maradhi ya vichomi vyote vitapotea biidhnillahi taala. Jamani, dawa zipo. Mwenyezi Mungu hajaliumba hili dude hili bure bure. Hili dude lina faida kubwa sana, unavyoliona lina faida kubwa sana. Hii ni faida nimekuleteeni tu. Unaweza kutumia lenyewe unga wake mwenyewe ukatumia kuchanjia, au unaweza kuchanganya baadhi ya dawa zingine ukatumia katika mtindo wa kuchanjia katika sehemu hiyo kampakaza. Sasa hapo kuna shirki? Hakuna shirki, ila hii ni dawa. Kama kuna shirki mtu aseme, na kama sio shirki basi comment hapo, hiyo sio shirki shekhi wangu. Kwa hiyo watu wengi walinifuata baada ya kuonesha hili gamba, sasa hiyo shirki. Sasa hapana, hii ni dawa ambayo ni nzuri sana kwa mtu ambaye mwenye maradhi ya chembe, mwenye maradhi ya kifua, mwenye maradhi ya maumivu makali kwa muda mrefu, au kama sehemu yako yote kuna maumivu makali ambayo hayaishi, basi tumia hii insha Allah itakusaidia biidhnillahi taala. Ni kuombe tu, najua wengine huwa hawajui kazi yao kutaka kubisha. Nikombe tu kama bado hujasubscribe basi tusubscribe hapo chini, lakini tembelea kule YouTube, tembelea kule TikTok jina la Ustadh Yasin, tufollow kule upate video zetu insha Allahu taala. Usisahau kusubscribe, na hii ni faida ya gamba la konokono. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.